Yeah, of course malalamiko ya wengi na mimi pia ndio malalamiko yangu kwamba kwa nini timu haijaanza na mshambuliaji wakati ina mshambuliaji asilia, ina Jonathan Sowah, ina Steven Desse Mukwala, ina Selemani Mwalimu, lakini Mwalimu amejipangia vile ambavyo yeye anaona. Mara zote wanazungumza kwamba Pantev huwa mara nyingi anabahatisha, sio kocha ambaye anajua vizuri wachezaji wake.
Ni meneja.
Meneja. Meneja. Mara nyingi wanazungumza kwamba meneja wa Simba huwa anabahatisha, hawajui vizuri wachezaji wake. Ni mtu ambaye anafanya kile ambacho anajisikia yeye kukifanya kwa wakati husika, ila sio mtu ambaye anajua sifa za wachezaji wake. Ukiwa unacheza mechi za klabu bingwa na mpinzani kama Petro Atletico, huwezi kupanga kucheza na force number 9 hata siku moja, kwa sababu unajua Petro Atletico ni moja ya timu ambazo zina defense vizuri sana. Msimu uliopita ni timu ambayo ilifunga mabao machache zaidi kwenye michuano ya CAF Champions League. Kwenye group stage ilifungwa bao hili moja. Sasa ukicheza na timu ya aina hii ni lazima ujipange vizuri kweli kweli kuhakikisha kwamba unaenda kudefense, unaenda kushambulia vizuri, lakini pia una defense vizuri, kwa sababu ama wao huwa wanafunga kwenye mipira ya kustukiza. Sio timu ambayo inafanya build up kutokea chini iende katengeneza bao, hapana. Yaani timu ambayo itakushambulia, itakushambulia kwa kustukiza na itapata bao. Ndio kitu ambacho huwa mara nyingi wanakifanya. Kwa hiyo ukiwa unacheza timu kama hii, huwezi kucheza na force number 9 kwa sababu inajaza wachezaji wengi nyuma. Kwa hiyo lazima una mshambuliaji mmoja ambaye anawakeep wale defenders pale walipo wasifanye movement za kwenda mbele, ili wale mawinga waweze kuoperate vizuri kwenda kutengeneza nafasi ili ule mshambuliaji aweze kwenda kufunga, kwa sababu anavyokuwa pale mbele manake anawazuia walinzi wa timu wa Petro wasiweze kusogea mbele, wanakuwa pale pale. Kwa hiyo yeye anatengeneza mazingira ya wachezaji wengine kufunga mabao kutoka kwenye maeneo mengine. Lakini cha kushangaza, yeye amekomaa sana kwenda kucheza na force number 9, mchezaji ambaye ili aweze kufunga ni lazima team collectively iende kushambulia na idadi kubwa ya watu, kwa maana uwe na wachezaji watatu mpaka wanne kwenye eneo la kushambulia au wanne mpaka watano kwenye eneo la kushambulia, kitu ambacho kwa Simba ni nadra, ni ngumu, kwa sababu kwanza Simba wanashambulia sana slow kiasi kwamba wanafanya movement taratibu. Anaweza akawa kweli mpinzani ameachia mianya mingi nyuma na mnyie mkapata nafasi ya kupita, lakini kwa sababu hamna spidi ya kwenda kushambulia, ile ikawawia ugumu nyie kwenda kufunga mabao. Kwa hiyo Simba ndio kitu ambacho kimetokea leo kwamba wachezaji wa Simba wako slow kiasi kwamba hata nyakati ambazo Petro Atletico wamefanya makosa wameshindwa kuwaadhibu, lakini nyakati ambazo wamefanikiwa kuingia kwenye 18 ya mpinzani, kwa maana kwenye 18 ya Petro Atletico, bado wameshindwa kufunga kwa sababu ya kukosa watu ambao wana utulivu.